Yes, what's up everybody? Shokali, karibu sana kwenye The Info. Hii ni Moro Online Media. Unaweza ukawa bado huja subscribe, unatazama tu. Subscribe sababu kusubscribe ndio kitu ambacho muhimu zaidi kwa ajili ya kutufuatilia na kupata kila kitu ambacho wewe unastahili kutoka Moro Online Media kwa haraka zaidi. Unaweza kutufollow kwenye Instagram, tunatumia Moro Online Media. Mimi naitwa Naza, welcome to the show. E bana, leo miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend kwenye mitandao ya kijamii, social media, hususan Instagram, ni msanii wa Singeli Dulla Makabila. E bana, leo amejaribu kumtania rafiki yake kwa namna moja ama nyingine, Meja Kunta, kupitia page yake ya Instagram. Hiyo ni baada ya kupost video clip ambayo ni ya throwback kidogo ya TBT ya muda kidogo, ambayo inamuonesha Meja Kunta akiwa ghetto na wana pamoja na demu wake Nzizo, yani bado ndo hajatoboa ile, ndo anakuja kuja Meja Kunta. Sasa anafanya mazoezi ya kuimba, the way anavyoimba anakuwa anaangalia na mpenzi wake na nini, dem fulani hivi ambaye direct si tumetafsiri alikuwa ni mpenzi wake. Sasa caption aliandika hii hapa: hivi huyu mpenzi wako bado uko naye au ndo sio level yako tena? Alafu kaeka emoji za kucheka pale. Naona hapo ukimtizama jicho la mahaba mwenyewe, wacha we. Huu ni utani fulani hivi. Tunajua Meja Kunta sasa hivi tayari ameshatusua, ameshakuwa ni msanii mwenye hadhi kubwa sana. Anajaribu kumuuliza, je, ndo huyu mwanamke ambaye anaye mpaka leo au tayari sio level zake tena?
Mama! Ai wewe.
Bana, tumwachie Meja Kunta mwenyewe. Ommy Dimpoz. Sasa Ommy Dimpoz bwana ameona kwamba kuoa au ndoa ina umuhimu sana. Hiyo ni baada ya kutania kwenye mtandao wa Instagram kushoot video fulani hivi, alafu akifanya kitu ambacho kikamtokea kinyume. Hebu cheki kwanza utaielewa.
Kwa wale mabachela naweza kusema kazi ya kupika ni rahisi sana, hata kama pia usipokuwa bachela. Kwa hiyo leo nataka kuonyesha jinsi ya kutengeneza kachumbari ya mayai ya kuchemsha. Kama unavyoona hapa niko na mayai yangu ambayo nimeyachemsha kwa dakika takriban 40, kwa hiyo yako tayari kabisa. Na kabla ya kukatakata nyanya na vitunguu vingine, kwanza unachukua mayai yako ambayo tayari umeshayachemsha, na kinachofuata unalimenya lile yai, alafu unalikatakata vipande kabla hujaanza kukatakata hivi vitu vingine. Kwa hiyo tuanze hatua ya kwanza kulimenya yai letu ambalo tayari limeshaiva. Subiri kwanza.
Huyo ni Ommy Dimpoz. Na msanii kutoka WCB Wasafi Zuchu, EP yake imefikisha wasikilizaji milioni 13 ndani ya mwezi mmoja kwenye mitandao mbalimbali ya kusambazia nyimbo, mitandao mbalimbali ya kijamii, na ametumia mtandao wake wa Instagram kutuinform hichi kitu baada ya kuandika 13 million streams in one month. Wow. Mimi nawaombea heri na baraka wote mlioweza kuifanikisha EP yetu kufikia hapa. Nawapenda sana na shukrani zangu za dhati ni kwenu, maana bila nyinyi mashabiki isingewezekana hata kidogo. Thank you so much. Then akaweka pale mitandao mbalimbali ambayo EP yake inapatikana. So big shout out sana kwake kwa sababu ni msanii ambaye ameanza hivi karibuni na tunaona kasi kubwa sana. Msanii anafanya poa. Big shout out kwa Zuchu. The Info inapiga break. Mimi naitwa Naza, tukutane next time. Endelea kufuatilia Moro Online Media, viko vingi sana. This the meaning of the total package. Kutana na Nazaboy kwenye The Info na This Time ndani ya Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package. The total package.